Tunaanza kufanya kazi usiku. Unapopata abiria, tulikuwa tunakuwa wawili wawili usiku.
Ndio. Ndio.
Kwamba wewe ukipata abiria bana labda ni 3,000.
Ndio.
Maana yake mmoja anakuwa supporter kukufuata wewe mnakoenda. Ila ile nauli mnagawana. Ile ilikuwa inatusaidia kwa ulinzi namna fulani. Kwa hata sasa hivi ukiona ni usiku sana mko wawili, abiria anaenda na 2,000, ni bora mkagawana hicho kidogo, lakini usalama ukawepo.
Okay, sawa. Mimi naitwa Levas Mgala, mwenyekiti wa bodaboda wa wilaya ya Momba. Tupo hapa kwa ajili ya huyu mwanachama wa kituo cha Sogea Stand anaitwa Daniel Mgogo. Huyu amekutwa ameuawa, lakini lengo na nafikiri ilikuwa kwamba ameporwa pikipiki yake kwa sababu ilikuwa haina muda mrefu, ilikuwa ina wiki 2 tu. Lakini sisi kama viongozi, kwa ajili ya matukio haya yanakuwa kama yanajirudia rudia, tumekuwa tukikaa na jeshi la polisi, wanatupa mikakati namna gani, namna ya kujihami au namna ya kutokomeza haya mambo, kwa sababu sisi kama bodaboda ni polisi jamii. Sasa kama polisi jamii tumeweza kukubaliana kwamba kadiri mtu anavyokuwa anaondoka kituo chake cha kazi, au angalau anakuwa na daftari ya kwamba ameacha data zake pale, kama ni kupiga picha. Okay, tumefanya kama uchunguzi sisi kama sisi kwamba lengo kubwa wanajipatia mali kwa njia ambayo sio halali. Kwa maana hiyo na maana ni wanyang'anyi, ni wakabaji. Lakini hawa watu kama nilivyotangulia kusema hawawezi kufanya hiyo shughuli bila kushirikiana na sisi wenyewe kama chama wa bodaboda. Nafikiri ndani kwenye chama humo tutakuwa na mpango mkakati wa kukabiliana nao wale ambao wanajihusisha na haya maswala, alafu tuweze kuwatoa nje waweze kubadili kazi, tusiwe tunakaa na watu ambao ni mamluki kwenye kazi yetu. Ndiyo, sheria zetu ni kali. Sisi mtu akishakamatwa kwamba ametuhumiwa kwa masuala ya wizi, awe ameiba indicator, ameiba kitu kidogo, sisi tunamchukulia kama ameiba pikipiki. Maana yake mwizi ni mwizi, au ameiba TV. Lakini wale watu tuliwachukulia hizo hatua na ilileta fundisho sana. Kile kituo ambacho tuliwafukuza watu kama watatu kwa ajili ya ukabaji na unyang'anyi, nafikiri mpaka sasa hivi hawapo, hata hapa Tunduma hawapo, walishaenda kutafuta makazi sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni adhabu tosha kwao na ni fundisho kwa watu wengine. Kwa hili tutaendelea kulikazia sisi kama chama, alafu tukishirikiana na jeshi la polisi na serikali kwa ujumla.
Pia leo kuna mwili umeokotwa maeneo ya CCM hapa Tunduma, ambao kwa hesabu ya haraka haraka na uniform waliovaa inasadikika kama ni dereva bodaboda, lakini bado hatujapata uhakika wa kutosha, maana yake bado tunachunguza ili kujua ni bodaboda kweli au ni mtu alivaa kama bodaboda kwa kuvaa tu. Lakini naomba nitoe wito kwa madereva bodaboda. Nilishawahi kuongea nao kwenye kikao ambacho tulikaa pale Sogea, nikawaambia kwamba bodaboda ni hatari sana kuendesha usiku, hasa usiku mkubwa. Nikasema la pili, ni hatari sana kwa bodaboda kupakia abiria zaidi ya mmoja, hasa nyakati za usiku. Nilisema ni vizuri kupakia abiria mmoja, ili hata kama ni mtu mbaya, mkifika mahala anataka kunyang'anya pikipiki yako, inakuwa ni mtu dhidi ya mtu. Sasa wewe umepakia watu watatu, wewe uko mmoja, utawaweza? Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa bodaboda wote, wa kwanza kujilinda ni yeye mwenyewe, pili ndio jeshi la polisi. Hakikisheni amuendeshi hizi bodaboda usiku wa manane, au watu usiku wa manane wanaenda wapi? Na pia hakikisheni kwamba hampakii abiria zaidi ya mmoja. Nyinyi mnasema mishikaki, mishikaki ni hatari, iwe usiku au ni mchana. Alafu ukikodiwa na watu usiowajua lazima uwe makini, waambie wenzio kwamba jamani, nimekodiwa na watu hao, mnawafahamu? Kama huwafahamu, hawawafahamu, basi kataa. Sio lazima kila hela inayokuja upate, vinginevyo ni hatari. Tuko mpakani huku, huwezi kujua hao wanaofanya matendo haya ni wa kutoka upande wetu au kutoka jirani. Kwa lazima tujihadhari wenyewe, lakini jeshi la polisi tumeshajipanga, tumeshapata tetesi kwamba kuna watu wana mchezo huu, na nawahakikisheni baada ya wiki mtasikia nini kimetokea kuhusu hao wanaoibia bodaboda zetu. Ndio.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.